Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Siku moja mtoto alikuwa akisoma Qur'ani na babu yake. Walipofika katika aya wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ard fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, mpaka mwisho wa aya. Mtoto ikamtukua dahsha, kushtuka, kuona, kutaka kujua. Ilikuwa ni mtoto wa Kiarabu, ajua baadhi ya maana ya vilima. Akamwambia babu, ni kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipigia mfano dunia kuifananisha na mai? Wadhrib lahum mathala, wapigie wao mfano. Mathala alhayati dunia, mfano wa maisha ya duniani, kama in, ni kama mfano wa maji. Kwa nini maisha yafananishwe na maji? Maisha ya ulimwengu, maisha tunaoishi sisi yafananishwe na maji. Kuna tanasubi gani pale? Saa ingine unaposema fulani kama ndege, kwa sababu labda ndege iwaruka na yeye iwaruka. Mathalan, sisi katika fikihi, ukiua mnyama kule Maka ndani ya haram huambiwa utoe mfano wake. Ukaambiwa ukiua njiwa utachinja mbuzi. Sasa pengine utaweza kuuliza njiwa na mbuzi wafanana katika nini? Tukakuta ndege wengi wakinwa maji hunwa kama kuku, ila njiwa akinwa maji hunwa kama mbuzi. Yani hatii mdomo akitoa, akitia mdomo kwenye maji atakunwa mpaka akiinua ameshamaliza, kama anavyokunwa mbuzi. Sasa kule ndo kufananisha. Siku zote ukikifananisha kitu lazima uangalie njia ya kufanana. Mtu akikwambia mwangalie sura kama Yonda, usiwe na haja mimi nafanana na Yonda, ndio maana yake ushaambiwa. Sasa huyu mtoto akataka kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifananisha maisha ya ulimwengu, ameyafananisha ni kama maji. Kuna tanasubi gani kufananishwa maisha ya ulimwengu kufananishwa na maji? Babu akaanza kumwelezea, akamwambia sababu ya maji hayatulii sehemu moja. Maji hayawezi kutulia tu sehemu moja. Ni wewe utayafunga, lakini maji yenyewe hayakubali kutulia. Wewe hebu mwaga maji uyaangalie yatastick. Sema maana yake waweza kusema mbona birikani yametulia? Ni wewe umeyatuliza, lakini maji yenyewe hebu vunja zile kingo uyaangalie yatatulia? Maji hayawezi kutulia. Hata mtu saa nyingine mtu anaweza kukwambia wewe nawe hutulii kama maji. Maana yake maji hayatulii. Wewe angalia yale ya mvua yameshuka hapa, yaloshuka hapa eneo letu yayo ima atashuka baharini kama ya kushuka, yakikosa pa kushuka ndio yatakaa. Kukiwa kuna mashimo mashimo yatakaa kwamba ni lile nshimo, lakini yakipata sehemu ambayo kwamba ni sahal, asli ya maji hayatulii. Ndio akamwambia na maisha ya duniani hayatulii, mara huku mara huku, mara utakuwa tajiri, mara utakuwa maskini, mara utakuwa na afya, mara utakuwa mgonjwa, mara utakuwa na furaha, mara utakuwa na hasira, mara utakuwa na hili, mara utakuwa na lile, mara kutazaliwa mtoto kwenu muwe furaha, mara kutakufa mtu kwenu muwe na dhiki na msiba. Ndiyo maisha ya ulimwengu, ni mfano wa maji hayatulii. Pili, kiwa tumeyajua maji hayatulii wala hayabaki kwa hali moja, manake hata yale maji hayabaki pale yanapobakia yakabaki vile vile, lazima kuna mabadiliko fulani huyaingia. Hata maji ya mvua, hata maji ya bahari. Sema mvua imekuwa nyingi, hata angalia bahari imeanza kufanya nini? Kubadilika. Wewe angalia yale maji ya mvua yale yale, kuna siku huchafuka yakawa machafu, kuna siku yakawa safi. Ukasema angalia maji kama kioo. Nini?
Kukuonesha kwamba maji hayabaki katika hali moja, na wewe madamu uko kwenye ulimwengu ujue huwezi maisha yako yakenda kwa mfumo mmoja, haiwezekani. Mungu hakupiga mfano wa maisha ya dunia ni kama maji, ila aliyajua yeye ndo aliyoyapanga haya maisha na yeye ndo aliyoyaumba maji. Na ndio utaona hata maji ukielezewa taarifa yake utaambiwa jauharun shaffaf, ni kitu transparent, hakina rangi maalumu. Ile rangi itakayokuwepo ndio yatadhihiri yale maji. Wewe chukua maji yatie kwenye besen au ndoo ya blue, utaona ile maji haya yako blue blue, si maji, ni ile ndoo. Hakuna mchanga wa blue, imechukua rangi ya mbingu, kwamba mchanga uko mbali, hauwezi sasa ile rangi, ule mchanga ukadhihiri, ikabidi idhihiri rangi ya mbingu. Basi kisia namna hiyo hiyo, kama yale maji ya mtu, utaona maji si machafu, ni ule uchafu umeingia kwenye maji, lakini yale yale maji kisha henda yakasafishwa, kwa sababu yamerudishwa katika asili yake. Kadhalika akamwambia maji kawaida yakienda hayarudi tena. Wewe angalia, tia maji kwenye mchanga, yatazama, yatarudi tena juu? Ha. Na maisha ya ulimwengu namna hiyo hiyo, ukisha kuyakosa alokwenda, Waswahili kukwambia endao harudi. Ndio maisha. Maisha endao harudi, ndio maji. Maji ukiyamwaga, na pengine utasema si utamwaga kwenye simiti. Sisi simiti mambo ya sasa sisi tumepanga, lakini asili, kwani Mungu ameumba ni simiti, ameumba ni mchanga? Ameumba ni mchanga. Kwa hiyo we maji yatie kwenye mchanga uyaone yatakwenda. Usikae ukayasubiri, nakaa nasubiri maji yangu yarudi, ndio yarudi tena. Ndio mfano wa uhai. Anayekosa ule uhai anaondoka, harudi tena. Kadhalika maji, hakuna mtu awezao kuingia ndani ya maji asitote. Ushawahi kumwona mtu ameingia ndani ya maji akatoka mkavu? Haiwezekani. Ndiyo dunia, hakuna anaoingia ndani ya dunia ila ile dunia nayo itamkumba. Huwezi kuingia ndani ya dunia ukatoka salama. Ukiingia ndani ya dunia lazima utafitinika na dunia, ingawa mwisho nitakuelezea dunia nini. Aingia, ikiwa anaingia kwenye maji lazima atoke ametota. Ukiingia kiasi cha miguu utatota miguu, ukiingia mwili mzima utatota mwili mzima. Ndio hali ya wewe unavyoingia ile dunia. Kwa kiasi unavovama ndani ya dunia, lazima ile dunia itakuathiri kiasi fulani. Huwezi uingie ndani ya dunia usiathiriwe na dunia, haiwezekani. Dawa ni kutoingia duniani. Hutaki utote, usiingie majini. Sema mimi naogopa kutota, nitasikia baridi, lakini ngoja nioge. Lazima maji yatakuingia. Mimi sitaki nywele zangu ziingie maji, usizitie maji. Pale sasa magari yatukuliwe, majumba yavundike, mashamba yaharibike. Maji yakiwa kidogo huleta manufaa, maji yakizidi huharibu. Ndiyo dunia. Dunia ukichukua saizi kidogo itakufaa. Dunia itakayoichukua kama dawa. Kwa hiyo dunia kila ukichukua kidogo itakufaa, lakini ukiichukua nyingi ndipo pale sasa we swala za jamaa huwezi tena, hata kuswali tena. Pengine kuna watu mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani tena juma la mwisho nini, ameingia kwenye ile dunia, ameichukua kwa kiasi kingi sana, imemharibia kila jambo. Dunia ni nini? Dunia kullu ma alhatka anillah fahiya dunia. Dunia si kitu kimoja, chochote ambacho kwamba kitakuwa kimekuweka mbali na Mola wako, hiyo ndio iite dunia. Yaweza kuwa ni mtoto, yaweza kuwa ni mali, yaweza kuwa ni michezo, yaweza kuwa ni mke, yaweza kuwa ni chochote. Almuhimu kitakacho kukuweka wewe mbali na Mola wako, kitakacho kukupumbaza ukamsahau Mola wako, hiyo ndiyo dunia. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba kitakuwa hakikuweki karibu na Mola wako, hiyo iite ni dunia. Tutahadhari nayo, tumetahadharishwa sana na dunia. Na ujue dunia ni mke mwenzake akhira. Ukiiridhisha dunia, akhira hukasirika. Ukiikasirisha dunia, akhira hufurahika. Hawa wake wawili hawapambani. Sasa chagua wewe, wamtaka mke gani? Ukimtaka huyu mke wa dunia, ujue wa akhira kwambia mimi sikutaki, wewe umemuoa hoyo sitaki. Kila ukienda kumposa sitaki, shati umwate hoyo.
Ukimuata huyu yule anakuambia sasa ndo nioe mimi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.